Ni wewe tu Yesu, wa kutuheshimisha ni wewe tu Yesu, wa kutusaidia tushinde ni wewe tu Yesu. Wewe ni kweli tunao ndugu wengi, ni kweli tunafahamiana na watu wengi, lakini hakuna awezaye kutusaidia zaidi yako. Ni kweli tunayo mali, ni kweli hata watoto tunao, ni kweli hata marafiki tunao, lakini wa kutusaidia ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Yesu. Ni kweli hata viongozi tunao kama taifa, lakini wa kutusaidia ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Ni kweli madaktari wapo, ni kweli wataalamu wapo, wataalamu wa kila fani, lakini wa kutusaidia ni Yesu tu, ni Yesu tu. Oh, ni kweli wapo madaktari waliobobea, lakini katika hali hii ni wewe tu Yesu unayeweza, ni wewe tu Yesu unayeweza. Oh, ni kweli waganga pia wapo. Oh, ni waganga wa miaka mingi, wamewaganga hata mababu zetu, lakini sisi tunasema ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Oh, twende wapi Yesu? Kwako kuna neno la uzima, kwako kuna neno la uzima, kwako kuna uponyaji, kwako kuna baraka. Oh, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Yesu. Oh, wataalamu wako wengi, oh, wenye uwezo wako wengi, lakini hamna mwenye uwezo zaidi yako, lakini hamna mwenye uwezo zaidi yako. Yesu, jioni ya leo tumekukimbilia ili tusije ni wewe peke yako. Oh, tuliwategemea wakatuacha, tuliwategemea wakafariki, tulijua watatusaidia, lakini leo hawapo. Ni wewe Yesu ambaye ni wa milele, ni wewe Yesu ambaye uliyekuwepo mwanzo na hata milele utakuwepo. Wewe unaitwa mwanzo na unaitwa mwisho, wewe unaitwa mimi niko ambaye niko. Ni wewe Yesu. Hata jioni ya leo tunaliitia jina lako mahali hapa, tunaliitia jina lako mahali hapa, tunaliitia jina lako mahali hapa, tunaliitia jina lako mahali hapa. Rabosha karababa, rabosha karababa, rabosha karababa, rekeriandori baba, rekeriandarababa, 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 rekeriandarababa. Na maadui zetu wajue kwamba Yesu upo, na maadui zetu wajue kwamba mtetezi wetu yu hai, na maadui zetu wajue kwamba mtetezi wetu yu hai. Inawezekana wanajua kwamba mtetezi wetu amekufa, hawajui kwamba ulifufuka pale msalabani, ulifufuka. Oh, ni kweli ulipigwa pale msalabani, ni kweli ulizikwa, lakini ile siku ya tatu ulifufuka. Yesu. Na maadui zetu wajue kwamba Yesu yu hai. Oh, na Itumba hii wajue kwamba Yesu anaishi. Oh, na wachawi wote wanaotuchezea wajue kwamba Yesu yu hai, na washirikina wote wajue kwamba Yesu yu hai. Oh, na wote ambao wametufanyia mabaya wajue kwamba oh, uhai, uhai, uhai. Na ijulikane kwamba wewe ni Mungu wetu na unatupenda na unatuwazia yaliyo mema. Na ijulikane kwamba wewe ni Mungu na wala sio mwanadamu. Na ijulikane kwamba wewe ni Mungu mwaminifu. Na ijulikane kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu katikati ya maisha yetu. Oh, ni kweli wametutabiria mabaya, lakini wewe upo, wewe upo. Tunaomba uonekane na ijulikane kwamba tunaye Yesu anayeishi, na ijulikane kwamba tunaye Yesu ambaye ni mfalme wa wafalme, na ijulikane kwamba upo ambaye upo.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya.
Amen. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi mazuri. Mshangilie Yesu kwa makofi tena mazuri. Ninawashukuru waimbaji. Mungu awabariki sana. Kazi yenu ni kubwa na mbingu zinaona. Ninawashukuru wote tuliofika mahali hapa. Mungu awabariki. Kuja kwenu sio bure. Kuja kwetu mahali hapa sio bure. Mimi nilimwambia Mungu hakuna sababu yoyote watu wakaacha shughuli zao wakaja kanisani wakarudi vile walivyokuwa. Nikamwambia Mungu hakuna sababu mtu akafunga biashara yake akasema ninaenda kanisani na asikutane na Mungu. Nikamwambia Mungu mimi sitaki nionekane, nataka wewe uonekane. Na Mungu wangu ni mwaminifu, utamwona. Hautaniona mimi, unaweza ukasahau hata nimevaa nguo gani, lakini utakumbuka kitu ambacho Mungu atafanya kwenye maisha yako. Haleluya. Leo ni siku yetu ya pili kwenye semina. Jana siku ya kwanza tunamshukuru Mungu ilienda vizuri, na kwa wale ambao hawakuwepo tunatembea na ujumbe unaosema kutembea katika ushindi mwaka 2025 kwa msaada wa Mungu. Kwa wale ambao hawakuwepo au waliosahau, tunatembea na ujumbe unaosema kutembea katika ushindi mwaka 2025 kwa msaada wa Mungu. Nikuweke tu wazi kwamba hatujachagua hiki kichwa sisi. Sisi kama sisi hatukuchagua hiki kichwa. Tuliumiza akili, tuliwaza sana Mungu anataka nini kwa majira haya. Tukaingia kwenye maombi, tukaomba, tukaomba hadi ikafika wakati nikaona kama vile Mungu anisemeshi. Nikawa namuombea mtumishi wa Mungu, Mungu amsemeshe. Kwa hiyo mimi nikamwambia wewe kazi yako ulete ujumbe ambao tunaenda kusimamia kwenye semina. Nikawa ninamwombea, ninaenda tunamwambia vipi, umeshapata ujumbe? Anambia bado. Anambia fanya haraka. Nikawa namuombea na namsisitiza. Ndio Mungu akatupa ujumbe huu, kutembea katika ushindi mwaka 2025 kwa msaada wa Mungu. Na ujumbe huu umekuja mahususi kwa ajili yetu sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao hawakuwepo jana, nitapita kidogo alichofundisha mtumishi, alafu nitaenda sehemu ambapo na mimi Mungu amenipa nafasi ya kufundisha leo. Mtumishi wa Mungu akasema jana, ili utembee katika ushindi mwaka 2025 unahitaji kufanya nini? Aliuliza kama ulizo. Alafu kitu cha kwanza akasema kumruhusu Yesu akutumie au atumie vitu vyako. Akasema kitu cha kwanza ambacho unahitaji kufanya ili utembee katika ushindi mwaka huu 2025, kitu cha kwanza ni kumruhusu Yesu akutumie wewe kama chombo chake, au atumie vitu vyako, atumie muda wako. Utakapomruhusu Mungu afanye hivyo kwenye maisha yako, uwe na uhakika utatembea katika ushindi 2025. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ambao aliusoma ni kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10. Kisa cha akina Petro walipokuwa wameenda kuvua samaki. Walifanya kazi ya kuvua samaki usiku kucha na wala wasipate kitu. Lakini Yesu alipowaita akawaambia washushe nyavu, washushe nyavu kwenye bahari. Lakini wakasema sisi tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, lakini kwa neno lako tutashusha. Na waliposhusha wakapata samaki wengi, na wakaita na marafiki zao waliokuwa upande mwingine, wakaja wakachota samaki wakapata hadi vyombo vyao vikataka kupasuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha pili akasema kusikiliza neno la Mungu au mafundisho ya Mungu. Mungu anapotaka kutoa eneo moja, anaachilia neno kwenye maisha yako, anatuma neno kwa ajili yako. Ndio maana Petro akamwambia kwa neno lako tutashusha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli walikuwa wamekata tamaa, lakini kwa neno la Mungu akashusha nyavu. Mimi leo nitasimama, nitaendelea na kitu na jambo la tatu na la nne na la tano, alafu tutakuwa na maombi. Jambo la tatu ambalo litakusaidia kutembea katika ushindi mwaka huu 2025, mfanye Mungu awe upande wako ili utembee katika ushindi. Jambo la tatu maana ambalo ndio nitasimamia mimi leo, mfanye Mungu Awe upande wako ili utembee katika ushindi. Mfanye Mungu awe upande wako ili utembee katika ushindi. Tufungue kitabu cha Warumi sura ile ya 8 kuanzia mstari wa 31 hadi 37. Warumi 8, Warumi 8 31 hadi 37. Warumi 8 31 hadi 37. Warumi 8 31 hadi 37. Nasema hivi: basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumu adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. 35. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Mstari wa 37 na wa mwisho. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanza mstari wa 31, inasema hivi: Bwana akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ni kama swali, na mimi nataka nikuulize, Bwana akiwapo upande wako mwaka huu 2025, ni nani aliye juu yako? Ni nani mwenye mamlaka juu yako? Najua utaniambia hakuna. Ni kweli, Bwana akiwapo upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ni yote katika yote. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa milele. Kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo Mungu akiwapo upande wako, hakuna mwenye mamlaka atakuwa juu yako. Mungu akiwapo upande wako, hakuna mwenye nguvu atakuwa juu yako. Mungu akiwapo upande wako, hakuna mwenye nguvu atakushinda, kwa sababu aliye juu yako ni mkubwa kuliko aliye upande wao. Mungu akiwapo upande wako, yeye anazo nguvu kuliko kila mtu. Oh, maana katika yeye vitu vyote viliumbwa na katika yeye vitu vyote vinaishi. Kwa hiyo Mungu ndiye mwenye mamlaka kuliko kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na upenda mstari wa 37 anasema, lakini katika hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye atupendaye. Kwa hiyo tukimfanya Mungu awe upande wetu, uwe na uhakika tunashinda na zaidi ya kushinda. Na tunavyozungumza kushinda na zaidi ya kushinda, ujue kuna mashindano. Hatuwezi kushinda kama hakuna mashindano. Hauwezi ukawa mshindi kama hakuna mashindano. Haleluya, haleluya. Ujue tunaishi katika dunia ambayo mashindano ni mengi. Kuna wanaosema usifanikiwe, na kuna wewe unayesema nataka nifanikiwe, na kuna wanaosema ufe kabla hujazaa, na kuna wewe unayesema lazima nizae. Kuna wanaosema usijenge, lakini wewe unasema nitajenga. Kuna wanaosema watoto wako wasonge mbele, na kuna wewe unayesema lazima watoto wangu wasome. Kwa hiyo tunaishi katika dunia yenye mashindano. Hatuwezi kushinda kama hakuna mashindano. Haleluya, haleluya. Nataka uelewe kwamba tunaishi kwenye ulimwengu wa mashindano. Kwa hiyo ni Lazima Mungu awe upande wako ili ushinde. Hatuwezi kushinda kwa fedha tulizonazo mfukoni. Hatuwezi kushinda kwa watu wanaotufahamu. Hatuwezi kushinda kwa sababu wazazi wetu ni matajiri. Hatuwezi kushinda kwa sababu sisi tumezaliwa katika familia ya Kikristo. Oh, tutashinda kwa sababu Bwana wa majeshi yupo upande wetu. Tutashinda kwa sababu Bwana wa vita yupo upande wetu. Naye anasema, oh, nitakupigania na wewe utanyamaza kimya. Yeye anasema usipigane vita, mimi nitakupigania na wewe utanyamaza. Haleluya, haleluya. Hebu fungua na mimi kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 8 hadi 22. Ninaomba tuende taratibu ili uelewe, ila usiwe slow sana. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 8 hadi 22. Wafalme wa Pili sura gani? Sura ya 6. Kuanzia wapi? Kuanzia mstari wa 8 hadi 22. Ninausoma kama ulivyoandikwa, halafu nitakwambia kitu hapa. Tumeshapata wote? Wafalme wa Pili sura ya 6. Tunaanza mstari wa 8 hadi 22. Ni mstari mingi, lakini kwa sababu ni semina nataka tuusome ili kila mtu apate kitu hapo. Anasema hivi: basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli. Kwa hiyo kuna vita kati ya watu wawili, mfalme wa Shamu na wa Israeli. Ni vita kati ya pande hizo mbili. Akafanya mashauri na watumishi wake. Nani anafanya mashauri? Ni huyu mfalme wa Shamu. Akasema, kituo changu kitakuwapo mahali fulani. Akataja kwamba kitakuwepo mahali fulani, haikuwekwa wazi kibiblia. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli. Aliyeandikwa hapa mtu wa Mungu ni Elisha. Aliyeandikwa hapa kama yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli ni Elisha. Elisha ndiye aliyepeleka habari kwa mfalme wa Israeli. Naomba nisimame hapa kidogo. Elisha hakuwepo kwenye kikao cha mfalme wa Shamu. Mfalme wa Shamu alifanya kikao na watumishi wake, wakashauriana kwamba ni namna gani tunaweza tukawakabili wana wa Israeli tukawashinda. Wamekaa kikao, maadui wamekaa kikao, wanapanga namna ya kumkabili mfalme wa Israeli. Lakini mtu wa Mungu anaitwa Elisha akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli. Alipeleka habari gani? Habari gani? Tutaisoma hapo. Huyu mtu wa Mungu anayeitwa Elisha hakuwepo kwenye kile kikao. Huyu ni nabii wa Mungu ambaye anaweza akajua kinachoendelea kwenye nyumba fulani akiwa hapa. Anaweza akajua chochote kibaya kinachoendelea akiwa mahala popote. Sio lazima awepo mahali hapo, maana Mungu anampa maono. Tuendelee. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani ambapo wale walipanga kuweka kituo kumzuia, kwa sababu ndiko walikoshukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu, na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaika sana, sio kidogo sana, kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Anauliza swali. Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothan. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule Mungu, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, Kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, ee Bwana, ninakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho ya yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Na walipomtelemkia Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusii watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Elisha akamwambia, njia hii sio na mji huu sio, nifuateni mimi, nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana wafumbue macho watu hawa wapate kuona. Bwana akafumbua macho wakaona. Kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, ee baba yangu, niwapige? Niwapige? Mara mbili. Akamjibu, usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatwaa mateka kwa upanga wako na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao, wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao. Basi akawaandalia chakula tele, nao walipokwisha kula na kunywa, akawaacha wakaenda zao kwa bwana wao. Na vikosi vya Shamu havikuja tena katika nchi ya Israeli. Sasa nisikilize mimi, nikwambie kitu ambacho Mungu amenionyesha hapa. Hapa kulikuwa na vita kati ya pande mbili, upande wa Israeli na upande wa Shamu, mfalme wa Shamu na mfalme wa Israeli. Sasa mfalme wa Shamu anataka kuwateka wa Israeli awapige. Akakaa kikao na watumishi wake, wakashauriana, tuwakamataje hawa watu? Mfalme wa Shamu akapanga kituo kiwe sehemu fulani, yaani sehemu ya kuwateka wale. Wakapanga hivyo. Huyu mtu wa Mungu anaitwa Elisha hakuwepo kwenye hicho kikao. Akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli, akawaambia watu wa Shamu wamejipanga kutupiga na wameweka kituo sehemu fulani. Sasa huu ni mtego ambao Washamu wameweka, wanauona kwamba huu mtego hauwakamati. Baadaye akaja kugundua kwamba kuna mtu anamfanyia mchezo mbaya, anamsaliti katikati ya watu wake. Inawezekana amevumilia mara ya kwanza, maana Biblia inasema sio mara ya kwanza na wala sio mara ya pili. Anakuja anawauliza, ni nani anayepeleka taarifa zetu kwa mfalme wa Israeli? Mbona tumepanga kufanya hivi lakini hatufanikiwi? Mtumishi wake mmoja akamwambia, kuna yule mtu wa Mungu anaitwa Elisha. Unapokaa kwenye chumba chako cha kulala, unapopanga mbinu mbalimbali, huwa yule mtumishi anaweza kupata taarifa zako. Hata kama yuko mbali na wewe, anaweza akajua nini kinaendelea. Kwa hiyo yeye ndiye aliyechukua taarifa hizo akampelekea mfalme wa Israeli. Kitu cha ajabu sana, mtu anaweza kupata taarifa za maadui zao. Sasa mfalme wa Shamu akasema, hebu nitafutieni huyo mtu anaitwa Elisha, mniletee mimi hapa. Hakuwa anamtaka kwa nia nzuri. Nia yake ilikuwa ni kumpiga, kwa sababu anaonekana ni mtu anayewasaidia wana wa Israeli wasipigwe. Kwa hiyo akawatuma watu waende, akaulizia yuko wapi, akaelezwa alipo. Akawachukua watu wanaowaamini wenye nguvu, majeshi, akawapa na magari na mafarasi, akawaambia nendeni mpaka alipo Elisha. Wakaenda wakafika hapo kwa Elisha, ni usiku. Asubuhi mtumwa au mtumishi wa Elisha anaamka, anaona nje watu wamemzingira boma nzima, watu wenye farasi, wenye magari, wenye silaha mbalimbali wamezingira mji mzima. Anaenda anamwambia mtumishi wake Elisha, oh, tutafanyaje? Ole wetu, ole wetu. Kwa lugha nyingine, tumekufa, tumevamiwa, tumevamiwa. Mtumishi wa Mungu Elisha anamwambia usiogope, Kwa sababu walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Ni kweli wametuzunguka ni wengi sana, lakini walio pamoja nasi ni wengi kuliko pamoja nao. Leo ninataka nikuambie, ukimfanya Bwana awe upande wako, wao wanaweza wakajipanga wakaja kwa ajili ya kukuvamia, lakini utawaona kwamba aliye pamoja nawe ni mkubwa kuliko aliye pamoja nao. Wao wanaweza wakaja na silaha zao, wanaweza wakaja jeshi kubwa sana. Oh, kwa macho ya kibinadamu inatisha, lakini nataka nikuambie, Bwana akiwa upande wako, oh, utawapiga, utawapoteza, hawatafanikiwa. Haleluya! Sasa sikiliza nikuchekeshe kilichoendelea hapo. Elisha akamwambia Mungu, Mungu, naomba umfungue macho yake apate kuona. Mungu akajibu hayo maombi hapo hapo. Yule mtumishi akaona kwamba, akatazama kwenye kilima, akaona magari mengi ya moto, akaona na mafarasi, akagundua kwamba walio pamoja nao ni wengi kuliko wale waliowazingira. Baada ya kujua hivyo, Elisha akaomba ombi lingine tena, akamwambia Mungu, Bwana, ninaomba uwapige upofu hawa maadui zetu waliotuzingira. Sio kwamba uwapige, uwapige upofu. Mungu akajibu ombi hilo hilo wakati huo huo, akawapiga upofu. Elisha kwa ujasiri anaenda kwa maadui zake, anawaambia, oh, nifuateni mimi niwaonyeshe mnapoenda, maana mmekosea njia. Watu walikuwa na uhakika kwamba wanaenda kwa Baraka, wamefika kwa Baraka. Baraka anawaambia, nifuateni mimi maana mmekosea, hamjatumwa kwa Baraka. Oh, Elisha akawapeleka hadi Samaria. Alipofika Samaria akamwambia, Bwana, naomba wafungue macho yao. Mungu alipojibu hilo ombi, akafungua macho yao, wakaona, wakajiona kwamba wapo Samaria. Wanashangaa, tumekujaje hapa? Wanakuwa wana maswali mioyo yao, wenye mioyo yao wanasema, tumekujaje kujaje hapa? Oh, mfalme wa Israeli akataka awapige, lakini Elisha akamwambia, usiwapige, wapikie chakula, wape na vinywaji, wale waende zao, warudi kwa mabwana zao. Nataka nikwambie, Mungu akiwa upande wako, wanaweza wakawatuma maadui, wale maadui watakuja, utawaendesha kama unavyotaka, utawapa chakula, watarudi mikono mitupu. Oh, watatuma maadui zao, watatuma na jeshi lao, lakini jeshi lao wewe utawatumikisha. Oh, hawatafanikiwa, kwa sababu Bwana akiwa upande wako unayo mamlaka kubwa. Unaweza ukawaendesha maadui, unaweza ukawaendesha watumwa wa maadui zako, wanaweza wakatuma pepo. Oh, hiyo pepo ukaliamuru likarudi likaenda kukamata watoto zao. Oh, ninao ujasiri kwa sababu Bwana akiwa upande wetu, uwe na uhakika unayo mamlaka, uwe na uhakika una mamlaka juu ya kila nguvu ya giza. Watakuja wametumwa kwa ajili ya kukukamata, lakini utawaambia nendeni mkamkamate aliyewatuma. Oh, watatumwa kwa ajili ya kusababisha ajali. Utapiga magoti, utasema, Bwana, ninakataa chochote walichokipanga kwa ajili yangu, ninaamuru kiwapate kwao. Ninao ushuhuda mmoja, yupo mchawi mmoja aliwahi kumsumbua mtumishi wa Mungu, akataka kumloka, akafika na chakula akamwekea na sumu. Oh, yule mtumishi Mungu akamwambia usile. Siku nyingine akaendelea kumtega. Siku moja yule mtumishi akasema, Bwana, huyu anayetafuta maisha yangu ninaamuru yeye afe. Ninakwambia tunavyoongea leo, huyo mchawi hayupo leo, kwa sababu tunayo mamlaka. Akiwa upande wetu tunao uhakika wa kushinda. Mfanye Bwana awe upande wako. Ninataka nikwambie 2025 kuna maadui wengi, kuna wengi wanakuchukia, kuna wengi wamepanga mabaya kwa ajili yako, lakini wewe usijali, wewe mfanye Bwana awe upande wako. Wewe unaweza usijue, wengine wamepanga hata usifike mwezi wa 6, lakini nakupa taarifa, ukimfanya Bwana awe upande wako, wao wenyewe ndio hawatafika mwezi wa 6. Haleluya, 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 haleluya. Mungu anapokuwa upande wetu, uwe na uhakika sisi Tunazo nguvu zaidi yao. Uwe na uhakika watajaribu kwa namna mbalimbali, lakini hawatatuweza. Ndio maana nakwambia wewe mfanye Bwana awe upande wako. Mungu anapokuwa upande wako, wewe unashinda juu kwa juu. Oh, hautapigana sana ili ushinde, lakini Bwana tu anapokuwa upande wako, oh, utashinda na zaidi ya kushinda. Mwaka huu wa 2025 kazi yako ni moja tu, mwambie tu Bwana, nataka uwe upande wangu, nataka uwe pamoja na mimi. Oh, nikitembea mchana uwe upande wangu, nikienda kwenye vikao mbalimbali uwe upande wangu. Oh, nikiwa ninalala usiku, wewe imeandikwa haulali wala hausinzii. Ninaomba uwe upande wangu, uwe upande wangu. Ni ombi lako tu, mwambie awe upande wako. Haleluya, haleluya. Kama haunielewi, mwambie Mungu akusaidie unielewe. Usishangae, mwambie Mungu akusaidie unielewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Jambo la nne ambalo kwangu leo ni kama jambo la pili, ili tupate nafasi ya kuomba. Omba Mungu akufadhili 2025 ili ushinde. Jambo ambalo unatakiwa ufanye, mwambie Mungu akufadhili 2025. Mwambie tu Mungu, naomba unifadhili mwaka huu, naomba unifadhili. Bwana Yesu asifiwe. Ufadhili, maana ya ufadhili. Ufadhili ni msaada wa kukuwezesha kutimiza au kufanya jambo fulani. Tukisema ufadhili ni msaada wa kukuwezesha kufanya au kutimiza jambo fulani. Na Biblia inaniambia katika kitabu cha Zaburi 136, fadhili za Bwana ni za milele. Tufungue kitabu cha 136, Zaburi 136. Tamani Mungu atupe nafasi tuombe siku ya leo. Ninausikia upako mkubwa wa maombi. Mimi nakupa mwongozo wa vitu vya kuviomba tunapoenda kuomba. Na wewe tengeneza kiu ya maombi kabla hata hatujaingia kwenye maombi. Zaburi 126, nasoma mistari michache, kuna kitu nataka nikuonyeshe. Nasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa pili, mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye pekee yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mbingu kwa ufahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nataka ndio nikufundishe kwamba Mungu anazo fadhili, na fadhili za Mungu ni za milele. Fadhili za Mungu ni za milele. Nimekwambia ufadhili ni msaada wa kukuwezesha kufanya jambo au kitu. Sasa tukizungumza fadhili za Mungu, tunazungumza msaada au uwezesho wa Mungu utakaokusaidia kufanya mambo mwaka huu 2025. Tunaishi katika ulimwengu ambao unahitaji nguvu. Ndio maana Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kwa hiyo tunahitaji msaada wa Mungu, tunahitaji uwezesho wa Mungu ili tuweze kushinda. Tunaishi katika dunia ambayo vita ni vingi, vita ni vikubwa, hatutaweza kushinda pasipo msaada wa kiungo. Kwa hiyo katika mwaka huu nataka tu mwambie Bwana, ninaomba unifadhili, ninaomba unifadhili. Oh, kwa zile fadhili zako za milele 2025 nifadhili. Ninaomba uwe mfadhili wangu, ninaomba uwe mfadhili wangu, ninaomba uwe mfadhili wangu. Iwe ni ombi lako, uwe ni ombi lako. Haleluya, haleluya. Jambo lingine ama jambo la tano, nasema omba Mungu akudhamini 2025. Omba Mungu akudhamini 2025. Mungu ni mdhamini, anaweza kukudhamini. Ukifungua kitabu cha Ayubu 17:3, Ayubu 17:3.
Ayubu 17:3. Ayubu 17:3 inasema hivi: nipe rehani basi, uwe dhamana kwa ajili yangu kwako wewe mwenyewe. Kuna nani atakaye niwekea dhamana? Ili neno nipe rehani, kwa vitabu vingine vya Biblia kama kuna wanaofuatilia, imeandikwa nipe udhamini, nidhamini. Kwa Biblia zingine imeandikwa nidhamini basi, nipe udhamini, uwe dhamana kwa ajili yangu kwako wewe mwenyewe. Kuna nani atakaye niwekea dhamana? Tufungue kitabu kingine cha Zaburi 119 mstari wa 22. Zaburi 119 mstari wa 22. Kitu nataka uone pia hapo. Zaburi 119 mstari wa 22. 119 mstari wa 22. Mstari wa 122, yaani 119 122. 119 122. Neno la Mungu linasema, uwe mdhamini wa mtumishi wako apate mema, wenye kiburi wasinionee. Daudi anamwambia Mungu, uwe mdhamini wa mtumishi wako apate mema, wenye kiburi wasinionee. Uwe mdhamini wa mtumishi wako apate mema, wenye kiburi wasinionee. Tumalizie kitabu cha Waebrania 7:22. Waebrania 7:22. Waebrania 7:22. Naona watu wameanza kutoka toka, tunaenda kumalizia. Kwa hiyo msiondoke, tupate nafasi ya kuomba kwa pamoja. Waebrania 7:22 nasema hivi: basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Kwa hiyo Mungu anaweza kuwa mdhamini wako. Mungu anaweza kuwa mdhamini wako. Kama ambavyo tuna watu wa binadamu wanaweza wakawadhamini wengine katika maeneo kadha wa kadha, Mungu ni zaidi ya hao. Kama mtu anaweza akamdhamini mtu akamsomesha miaka 3 akamaliza akampa kila kitu, hivyo hivyo Mungu anaweza akamdhamini mtu akampa kila kitu anachotaka. Mungu anaweza kukudhamini katika eneo lolote. Kama unahitaji Mungu akudhamini kwenye biashara, mwambie awe mdhamini wako. Kama unahitaji Mungu akudhamini kwenye utumishi ulio nao, mwambie Mungu akudhamini. Udhamini wa Mungu hauna masharti kama udhamini wa kibinadamu. Maana udhamini kwa Kiingereza tunaita sponsorship. Nimewahi kuona wadhamini fulani wanataka watu wakwenda kusoma nje za nchi, lakini masharti yao, ukienda kusoma ukimaliza unakaa kwanza huko miaka 3 uwatumikie, ndio uje urudi kwenu uwe huru kuendelea na mambo yako. Udhamini wa Mungu hauna masharti kama hayo. Nataka mwambie Mungu akudhamini mwaka huu ili uweze kushinda na zaidi ya kushinda huu mwaka. Omba udhamini wa Mungu. Mwambie Mungu, nataka uwe mdhamini wangu katika kila vita nitakayokuwa nayo, uwe mdhamini wangu katika kila eneo nitakalokanyaga, uwe mdhamini wangu. Haleluya, haleluya. Nataka tukaombe. Katika hivi vitu vitatu ambavyo nimefundisha, zote ni maombi. Omba Mungu awe upande wako. Jambo la pili, omba Mungu akufadhili. Jambo la tatu, omba Mungu akudhamini. Usipigane kwanza, omba kwanza haya matatu. Tukishaomba tutapigana. Haleluya, haleluya. Dada, karibu tupe wimbo wa kuabudu kwa ufupi sana.
Wetu, uwe upande wetu, uwe upande wetu, uwe upande wetu, uwe upande wetu. Oh, wamejipanga kupigana nasi. Oh, wameandaa vita kubwa mbele yetu. Oh, hatutaweza peke yetu, hatutaweza peke yetu, na neno lako limetuambia hamwezi neno lolote bila mimi. Ndiyo maana Yesu tunainua macho yetu, oh, tunatazama juu, msaada wetu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Yesu, Yesu, tunakuita, tunakuomba uwe upande wetu. 2025 tunaomba uwe upande wetu. Oh, msikie yule bibi anaomba kwa ajili yake, kwa ajili ya uzao wake, kwa ajili ya watoto wake. Oh, mwangalie yule baba anaomba kwa ajili yake, kwa ajili ya uzao wake, kwa ajili ya familia yake. Tunaomba uwepo wako, tunaomba uwepo wako uwe upande wetu. Yesu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, uwe upande wetu, uwe upande wetu, uwe upande wetu, uwe upande wetu. Yesu, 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 uwe upande wetu, uwe upande wetu. Rosha karabababa, rosha karabababa. Mwambie Bwana awe upande wako, mwambie Bwana awe upande wako, mwambie Bwana oh, awe upande wako. Yesu, Yesu, kama moto ulikuwa upande wa Elisha, leo tunaomba uwe upande wetu, uwe upande wetu, uwe upande wetu. Wakati mwingine hatujui maadui zetu, hatujui wapinzani wetu, lakini ni maombi yetu, uwe upande wetu, uwe upande wetu, maana ukiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu, hakuna aliye juu yetu, hakuna aliye juu yetu, hakuna aliye juu yetu, hakuna aliye juu yetu. Ninakuombea Mungu akutie nguvu, uendelee kumwomba Mungu, Mungu akusaidie, uendelee kuomba. Una nafasi kubwa ya kuomba, mwambie Bwana uwe upande wangu, uwe upande wangu, uwe upande wangu. Oh, sijui maadui zangu walichokusudia juu yangu, lakini ni maombi yangu, uwe upande wangu. Sijui wamepanga kunitoa kafara, sijui wamepanga kunifungia nini, lakini ni maombi yangu, uwe upande wangu. 2025, oh, nataka kutembea katika ushindi. Ushindi siwezi kuupata kwa kutegemea fedha zangu, ushindi siwezi kuupata kwa kuwategemea ndugu zangu. Ninaomba uwe upande wetu, ninaomba uwe upande wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. 2025 ninakuomba uwe mfadhili wangu, ninakuomba uifadhili familia yangu, ninakuomba utufadhili. Tunaomba fadhili zako 2025, tunaomba fadhili zako 2025, tunaomba fadhili zako 2025, tunaomba fadhili zako 2025, tunaomba fadhili zako Bwana, tunaomba fadhili zako 2025, tunaomba fadhili zako Bwana, wewe fadhili zako ni za milele. Tunaomba Bwana, mwaka huu tutembee pamoja na wewe. Tunaomba fadhili zako, utufadhili Bwana, utufadhili Bwana, kwa fadhili zako za milele, kwa fadhili zako za jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu. Ndio, nataka sasa uelekeze maombi yako kwenye eneo lolote ambalo unaona lina vita kwenye maisha yako, eneo ambalo Mungu anakushuhudia kwamba hili eneo lina vita. Oh, inawezekana ni kwenye ndoa yako ndio ina vita sana, inawezekana ni uchumi wako una vita sana, inawezekana ni juu ya uzao wako una vita sana. Elekeza maombi yako kwenye eneo ambalo unaona una vita, elekeza maombi.
Yako mwambie Bwana nifadhili katika eneo hili, eneo hili naona vita ni kubwa. Mwambie Bwana, ni kweli kazini kwangu ninaona nina vita. Oh, mwambie Bwana akuthamini. Kila mwaka wewe unaumwa, kila siku wewe unameza dawa. Ninaachilia nguvu ya Mungu ipite juu ya mwili wako, ipite kwenye mwili wako. Ninaachilia uponyaji, ninaachilia nguvu iletayo uponyaji kwenye mwili wako. Oh, nguvu ya Mungu ipite juu yako, upate kupona, upate kushinda kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.